Unamulika pahali unasema hapo ndo amezika watu, kuko flat, nimeipiga na satellite. International law inasema ya kwamba huwezi kuaccess satellite ya nchi ya mtu bila ruhusa na idhini kutoka kwa watu. Inamaanisha hata nyinyi Watanzania ambao mnamsifia kipara Mjaluo, basi tunawashangaa kama mtu mtangazaji anaweza kuaccess satellite, inamaanisha kesho anaweza watumiwa na adui kuwapiga. Mambo ambayo yalifanyika Tanzania ni mambo mazito sana, mdogo wangu. Askari nani kachinja askari? Nani kapiga askari risasi? Nani kachoma mali za watu? Jiulize hizo maswali, ujue ya kwamba haikuwa ni maandamano ya kawaida, na ndo maana kila mtu ambaye alikuwa anasema tokeni, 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 neneni mkachukue serikali, wote hawako Tanzania, wako hapa Kilimani, wako hapa Karen, watoto wao wanaenda international school, watoto wao wanasoma vizuri.
Ni kweli.
Nani anawapea hela na wanasema hao ni political refugees? Wewe ni mkimbizi na wa mtoto wako anaenda shule ya milioni 2. Jiulize maswali, interest zao zilikuwa ni gani mpaka wale activist wa Kenya wanaingilia kwenye hizo interest? Bado unamsifia huyo mtu, unamsifiaje? Kwa level gani? Kwa kiwango gani? Walipata share wakati janga kama hili lilitokea, wakasema kwamba kuna mass grave ambayo satellite imemulika, imeona ya kwamba watu walifanya nini, walizikwa.
Sikiliza. Ziko huko ndani.
Ila hali tunajiuliza, hiyo mass grave iko karibu na mji. Hata mimi leo nikifanya mauaji siwezi kwenda kuzika mtu pahali penye watu wanaona, nitamzika kwenye kichaka. Unapata hiyo?
Kusikiliza.
Ya pili, unamulika pahali unasema hapo ndo amezika watu, kuko flat, nimeipiga na satellite. International law inasema ya kwamba huwezi kuaccess satellite ya nchi ya mtu bila ruhusa na idhini kutoka kwa watu. Inamaanisha hata nyinyi Watanzania ambao mnamsifia kipara Mjaluo, basi tunawashangaa kama mtu mtangazaji anaweza kuaccess satellite, inamaanisha kesho anaweza watumiwa na adui kuwapiga. Na basi kama uliaccess hiyo satellite pale penye kuna uzikwa watu ambao ni mass, lazima kuchimbwe, lazima kuwe na excavator ambayo inachimba, sio watu wa mkono.
Ni kweli.
Hiyo satellite mbona kuonesha hizo? Unapigiwa makofi, Mjaluo, kipara, wewe ni bingwa. Unakosea, hiyo sio maarifa, hiyo ni kukosa maarifa, mdogo wangu.
Kasulu.